Miongoni mwa marefali Tanzania wa mkakati, marefali wa mkakati Tanzania, miongoni mwa marefali wa mkakati, Elly Sasii ni kiongozi wao, yani yeye ni mshika kibendera. Sijui umeelewa? Yani Elly Sasii ndo kiongozi wa wale wao viongozi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Elly Sasii, sisi kama Azam tuliwahi kucomplain kabisa mpaka kufikia stage kuwaambia jamani, tunaomba Elly Sasii asichezeshe mechi zetu, hatutaki. Kwa sababu Elly Sasii kwa mechi zote ambazo zinahusu Azam FC ili kuitoa mchezoni Azam, yani kuidemoralize kwamba kama ilikuwa na mzuka mwaka huu nataka tugonge kombe, refa anawekwa Elly Sasii, akiwekwa Elly Sasii si shughuli yetu inaishia hapo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo miongoni mwa marefali wa mkakati kwenye nchi hii, umeelewa, ni pamoja na nani? Pamoja na Elly Sasii. Kwa hiyo Elly Sasii anapokuwa anapewa mechi kama zile, kaa ujue vyovyote itakavyokuwa, lazima mpinzani ambaye anacheza na Simba, manake anachezesha mechi nyingi, lakini za Simba ndio nyingi. Hata kama wanasema anacheza za Yanga sikufanya, lakini za Simba ndio nyingi na za mkakati nyingi. Hasa mpira, unajua shida inakuja wapi? Mpira ni mchezo ambao watu wanatumia nguvu, watu wanatumia energy, umeelewa? Sijui watu wanahangaika, watu wanapambana. Hii tabia kuendelea kuwadhulumu watu mpaka saizi, miaka au tupo 2020 na ngapi huku saizi, bado mnaendelea mtindo wa kudhulumu watu. Mnataka kuwa na mabingwa wa dhuluma. Jamani, dhuluma imesababisha nchi mpaka leo kukosa kombe lolote la CAF. Dhuluma, anayedhulumu afanikiwi, au hata kama akifanikiwa hato faidi yale mafanikio yake kwa sababu amedhulumu.
Da.
Simba, Yanga mabingwa kudhulumu kwenye nchi ya Tanzania, watu wanadhulumiwa to the maximum.
Na watu wakadhulumiwa tena kwenye Confederation.
Sijui umeelewa? Yes, huko ndo dhuluma zenyewe hizo. Umeelewa? Hizo ndo dhuluma zenyewe. Ila unaposema kwenye Confederation kusema kwamba ni dhuluma, wewe unaponiambia Confederation tafu yako na kuniambia leo dhulumiwa nani? Wewe unataka kumsema leo dhulumiwa Simba?
Simba wenyewe wanadai, anasema wao ndio ambao wamedhulumiwa.
Madai ni kitu ambacho kipo tu, mtu hata anaweza kusema. Hata mimi mwenyewe na madai yangu hapa sasa hivi. Umeelewa? Mimi mwenyewe na madai yangu hapa sasa hivi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kudhulumu madai ni jambo la kawaida, lakini Simba hajadhulumiwa ila kwenye Confederation. Kwa nini anasema amedhulumiwa? Sijui unanielewa? Yaani kwa nini Simba anasema amedhulumiwa kwenye Confederation? Kwa sababu amezoea marefari kina Elly Sasii. Umeelewa? Kuna vitu Elly Sasii ambavyo kwenye sheria ya mpira anavikatisha kona. Umeelewa? Anapindisha. Haendi kufanya kama vile ambavyo vinatakiwa vifanywe. Umeelewa? Hiyo hali inapelekea, umesikia? Hiyo hali inapelekea wale watu wanakalili. Kwa sababu shida inakuja mpira, mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Leo hii Elly Sasii muona ile penalty zile anazikataa. Mshabiki wa Simba anakalili na kuona kwamba kumbe ile pale ile ni fair challenge. Umeelewa? Kwamba kumbe ile pale ilikuwa ule ni mgusano wa kawaida tu. Umeelewa sijui? Kwa sababu wapo wachambuzi wanataka kutetea vitu kama vile, maskini ya Mungu. Yaani mchambuzi wa mpira amekaa amesoma. Sasa mimi naamini wanaokuwepo studio wale, chuo cha uchambuzi hakuna. Na hakuna anakosomea uchambuzi. Ile inabaki kuwa ni shughuli tu kama shughuli zingine. Ndio maana ile sio kazi ujue. Uchambuzi sio kazi. Nakupa siri. Uchambuzi sio kazi. Uchambuzi ni shughuli. Yaani ni watu ambao wanashughulisha. Hauwezi wewe kwenda benki leo unataka mkopo ukasema wewe kazi yako uchambuzi, alafu wakati wakupa mkopo hawakupi. Umeelewa? Lazima tu utataja mimi mfanya kazi wa taasisi fulani. Lakini mwandishi wa habari anaenda na kusema mimi ni mwandishi wa habari kutoka chombo fulani. Sijui umeelewa? Na anaeleweka na atapewa mkopo. Ila mchambuzi hawezi kusema yeye mchambuzi, hamna kazi ya uchambuzi. Umeelewa? Na hakuna chuo ambacho, ila tu inakuwa ni shughuli. Sasa hii ndo wanazidi kuizalilisha. Hii shughuli yao wanazidi kuizalilisha. Leo hii kuna watu wanakaa kabisa wanaenda kutetea upuuzi kama ule. Yaani inaonekana kwamba Elly Sasii alikuwa ananyoosha maelezo. Elly Sasii hajakosea kitu. Sijui umeelewa? Yaani wanajaribu kuweza, yani watu wanapambana kuonesha kile kitu ambacho kimetokea pale sio tatizo, ila ni sehemu ya mpira. Mpira gani unacheza vile, maskini ya Mungu? Mpira wa nchi kila siku unaenda shimoni kwa sababu gani? Matokeo ya pale ni nini? Matokeo ya pale ni kwamba ikitokea kama vile Simba ameshinda na refari Elly Sasii, hii ligi yetu mimi nasema sio ligi bora namba 4 Afrika wala sio namba 5. Kifupi kwenye 5 bora haipo. Ila tu hii ligi imekuwa ina mvuto kwa watu, mahaipa wa hii ligi ni wengi. Sijui umeelewa? Mahaipa wa hii ligi ni wengi. Umeelewa? Na hao mahaipa wana hype, sio wana hype ligi. Wana hype vilabu vyao viwili vya Simba na Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo wakati wana hype vilabu viwili ndio tunakuta kwamba hii ligi inakuja kuonekana kwamba okay, hii ligi watu wanaifuatilia sana. Umeelewa? Kinachotokea kuifuatilia kwao, wanaifuatilia kwa sababu gani? Wanaifuatilia kwa sababu walikuwa wanaona kwamba labda hii Simba au Yanga wakifika kwenye hatua fulani watu waangalie na wao. Umeelewa? Lakini kitu kingine, CAF au akina tunamuona yule mtu kama Mickey Junior.
Wale ni wajanja, wanaamua kutumia brand ya ligi kuu ya Tanzania bara kupata followers kwenye peji zao, kupata comments na likes. Mtu anaonekana hata kama akienda kutafuta endorsement, akienda kuonesha, hawatomuuliza. Kwa mfano leo Miki ni Mgana, hataulizwa eti wewe Miki Junior, wewe page yako wamekufollow Tanzania wangapi, wamekufollow watu wa Kenya wangapi? Hapo haulizwi, ataangaliwa tu kwamba nguvu yake kubwa ipo kiasi gani kwenye mitandao ya kijamii, basi bila kujali wamemfollow Tanzania wangapi, wa Kenya wangapi, wa Ghana wangapi. Umeona? Kwa hiyo akiangalia vitu kama vile anaweza akapata endorsement ambazo anazitaka.
Una impact.
Umeona, inaonekana kwamba inaonekana una impact. Kumbe inawezekana kwenye hao followers wako milioni 7 waliokufuata kama milioni 2, milioni 1,800,000 wote wa kutoka Tanzania. Mijitu ambayo ipo tu kizao inafuata mkubwa kikili kikili inaenda. Haielewi lolote, hajui inaenda kufanya kitu gani. Inaenda tu sehemu kama ming'ombe.
Inafanyaje?
Inaenda tu kikili kikili na kili inakurupuka tu. Yaani leo hii Tanzania wewe waambie tu twende kwenye page ya mtu fulani kuna kitu fulani. Wewe utamuonea huruma huyo mtu. Kwa sababu gani? Bando shilingi 250 unapata MB 50, watu wanaenda kwenye mapeji yao. Kwa hiyo ni upuuzi mwingi. Kwa hiyo sio kwamba sisi tuna ligi bora. Ligi yetu sema tu kwamba mahaipa ni wengi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kitendo cha kupata mahaipa, na mahaipa tunawapata kwa sababu gani? Tunawapata kwa sababu wanataka followers, wanataka views kwenye mapeji yao, kwenye mitandao ya kijamii waonekane kwamba wanafanyaje? Waonekane wana impact kwenye jamii. Sijui umeelewa? Sasa hii ligi sasa ndio inazidi kuvunjwa.
Mbele yangu ni naye my big brother, tunaweza kumzungumza Bigi wa Azam FC. Tunakwenda kuangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kubwa zaidi ni taarifa ambazo zinazidi kutrend sana kwa hivi sasa. Inakumbuka ya kwamba ziko taarifa ambazo zinazosema miongoni mwa baadhi ya timu kama sita zimependa kupeleka malalamiko katika body ya ligi na kutaka ya kwamba waweze kupata suluhu wa hiyo issue. Bigi, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam bwana.
Mzima upo?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Poa poa, lakini nianzie wapi?
Sijui wewe. Fresh kabisa. Wewe unaweza kuanzia popote ambapo unajua si wengine madini tunao mengi sana. Umeelewa eh? Tuna madini mengi na tuna vitu vingi vya kuelimisha watu ili waweze kuelimika. Japo ndio vichwa vyao vigumu, lakini tutapambana tu kwa sababu tushaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe popote ambapo unaamua kutoka kuanzia, unaweza kuanzia, japo kwa leo utanisamee kidogo manake sauti yangu kidogo imenani kwa sababu jana nimeshangilia sana ushindi wa watoto Azam Youth, jana tumeshangilia sana.
Watoto wa Azam
Kwa hiyo sauti kidogo imeyumba, lakini kila kitu kitakaa sawa.
kama unasema mmepewa ile
Kwenye masuala ya kupewa, sidhani kama kupewa kupo, kwa sababu kama kupewa kungekuwepo nadhani hata yeye Alikamwe sasa hivi angekuwa ashapewa klabu bingwa Afrika. Si mwendo wa kupeana. Na hata yeye angekuwa ashapewa klabu bingwa Afrika, umeona, au kombe la shirikisho angekuwa ashapewa. Kwa hiyo kwenye slogan ya kupewa siamini sana, lakini mimi naipongeza zaidi timu yangu hususa kwenye kitu kimoja. Unajua Azam hata kama angekuwa hajachukua ubingwa, kwa upande wangu mimi kitendo cha kuweza kuheshimu swala la umri ile peke yake ni pointi ya msingi sana. Umri umezingatiwa sana kwenye timu ya Azam. Unawaona kabisa watoto wadogo, unamuona kabisa mtoto ndevu vile hata ndevu hana, haijaanza kuota kidevu safi. Tofauti na wachezaji wengine ambao wanacheza nao, unamuona kabisa mtu yule. Yaani wewe unaona kabisa ulikuwa naye maskani juzi, mmehangaika mwenyewe, mmeanza pamoja harakati za kutafuta maisha, yeye naye unamkuta hapo kwenye under 20 na anazima na wale watoto. Kwa hiyo safi.
na bado watoto wanapiga mwingi.
Na bado watoto wanaopiga mwingi. Yaani unaona kabisa mpira, unajua oya kuna mtoto pale rafiki yangu anaupiga mpira, utafikiri Lamine Yamal, kuna mtoto mmoja hivi winga pale Azam. Oya sio poa. Achana nao akina Kibeko, akina Kiswanya ambao tayari washa prove tayari. Kuna madogo wengine pale wapo wanaupiga mwingi kinoma noma. Oya tuna watu. Watu tunao.
Bwana, mimi nataka tuondoke huko bwana, nataka turejee hapa. Ligi Kuu Tanzania Bara iliendelea hapo juzi bila shaka. Tulimshuhudia Simba Sports Club alishinda dhidi ya Singida Black Stars, lakini maamuzi ya mwamuzi ndio ambayo Hersasi aliamua kwamba faulu aliyoenda kuchezewa Jonathan Sowah isiwe mkwaju wa penalty. Tuanzie hapa, ilikuwa ni halali mkwaju wa penalty ule?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza nikujibu swali lako. Ule mkwaju wa penalty ulikuwa halali na sio ule. Sema ile, manake ilikuwa ni sio mmoja. Ukisema ule manake ni mmoja. Ile ilikuwa ni exactly yote ilikuwa ni mkwaju wa penalty. Unajua nikwambie siri moja ambayo inanisikitisha sana kwenye mpira wetu Tanzania. Tumesahau kabisa kuulinda mpira wa nchi. Watu hawana time kabisa na mpira wa Tanzania. Yaani football ya Tanzania as a country, watu hawana time nayo kabisa. Yaani watu wanaangalia mpira wa timu zao. Umeelewa? Na ninaposema mpira wa timu zao simaanishi timu zingine. Yaani kwenye zile timu 16 uzitoe hizi mbili, ndio mpira ambao unaangaliwa tu pale.
Umeelewa? Yaani watu wanaangalia pale na pale, sio wanaangalia mpira, wanaangalia vituko na manga. Yaani wanaangalia vitu hata havieleweki. Umeelewa sijui? Umeona ile mechi ya Simba na Singida. Miongoni mwa marefari Tanzania.